Mrembo Fayma ni kama vile anateseka juu ya Dolly, na sasa hivi kama unamfuatilia vizuri unaweza kuona mashambulizi amehamishia kwa huyu binti ambaye anadaiwa kuwa kwenye mahusiano kwa sasa na Rayvanny. Ni yule yule Dolly ambaye alionekana kwenye wimbo wa Harmonize ambao aliachia video yake siku za hivi karibuni, na mwanadada huyo alitokea kusifiwa sana kwa namna ambavyo alivyopendezesha hiyo video kiasi cha kwamba tayari sasa hivi ameshawekwa kwenye category fulani hivi ya kuwania tuzo, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanaliwishi na kusema kwamba hakika huyu ni video vixen ambaye anastahili hata kupewa tuzo kwa sababu ameonekana kufanya vizuri katika video ambazo tayari ameshafanya na wasanii kadha wa kadha wa hapa Bongo. Sasa binti huyu bana, story ni nyingi sana kumuhusu yeye pamoja na Rayvanny. Mara nyingi sana ma video vixen wamekuwa wakidaiwa kutoka na mastaa ambao wanakuwa wanafanya nao kazi. Sasa kutokana na haya yanayoendelea na vile ilikuwa birthday yake hapa, zile wishing yeye pamoja, zile conversation zao yeye pamoja na Rayvanny, kabisa unaona huenda kuna kitu kinaendelea. Hata kama hakuna kitu kinachoendelea kwa upande mwingine, lazima tu hawa maex wengine ama huyu baby mama ambaye ni Fayma ataumia. Yes, na vile Dolly alivyokuwa akijiamini kweli kweli akisema hakuna mtu yote ambaye unaweza kumlinganisha naye, hata ukimleta hapo Nicki Minaj yeye bado atajidai, yani bado tu atajisifu kwamba ni mzuri. Ni mambo ambayo Fayma yanamuumiza kweli kweli. Na tangu yule binti aanze kuwa karibu na Rayvanny tumuona Fayma hatulii. Yes, yani hatulii kabisa, mafotoshoot kama yote, mpaka watu wakamwambia kwani Fayma siku zote hizo ulikuwa wapi? Mbona ulikuwa kimya? Sasa hivi umeona baby daddy wako kanyamazishwa, katulizwa huko, ndo unaanza sasa kuleta mapepe yako. Ili ni namna fulani hivi ya kumjibu yule kwamba unajifanya ni mrembo, hata mimi pia ni mrembo, kwa sababu haya mafotoshoot ukiyatazama kila mmoja anakuwa anamsifia, huku wengine wakirudisha sasa mawazo yao huku kwa Fayma na kusema da, hakika Mwaisa amefanya kosa kubwa sana kukuacha, kwa sababu hauna hata haja ya kuachwa, ni binti mrembo, kila sekta umekamilika na kadhalika. Kwa hiyo tayari sasa hivi mashabiki wameshaanza kumsaliti Dolly na kuanza tena kurudisha sifa kede kede kwenda kwa Fayma. Wanafahamu mashabiki, yani huku na huku wako, yani hawa ndo mayuda wakubwa sana. Sababu kule kwa siku ile Dolly alivyoonekana kwenye ule wimbo wa Rayvanny, watu wakaanza kumwambia Rayvanny huyu ndiye mke sasa. Yani achana na Paula kule, achana na Fayma, uje hapa uwekeze hapa kwa sasa hivi. Na tukaona kweli Rayvanny akaanza urafiki na huyu binti, lakini kumbe huku sasa hivi wameanza kumwona Fayma anapendeza, wanaanza tena kusema Rayvanny umefanya makosa sana kumwacha Fayma, ni binti mrembo. Unajua mara nyingi sana urembo urembo, wewe ni mtu ukijiweka vizuri, unajua ukipaka kama makeup yako nini, ukavaa vizuri na yale maphotoshoot, ni lazima tu uonekane mrembo. Mtu akikugumia huko ndo atajua ujue, lakini yule binti alionekana kwamba yuko vizuri hata kama bila makeup, kwa sababu siku ile kwenye ile interview ambayo ili trend ulikuwa unamuona pale wala hana makeup na yupo kawaida sana, yuko mrembo. Ndio kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana. Sasa Fayma tangu siku ya jana amekuwa akiweka posti kadha wa kadha kumhusu yeye. Yes, kumhusu yeye, na ile ni baada ya kuwajibu watu kuhusiana na Paula kwamba yeye ni kwamba hajamuiga Paula, amemuiga Beyonce na mambo mengine kama hayo. Akaendelea tena kuposti vitu. Kuna hii picha ambayo aliposti akiwa na mavazi ya jeshi. Watu wakasema ise, kweli Fayma kichwa sasa hivi hakitulii. Kweli Fayma sasa hivi amehamishia bifu kwa huyu Dolly. Ameachana na Paula, sasa hivi mziki upo kwa huyu Dolly, kwa sababu bila ya Dolly kusema sema yuko na Rayvanny, Fayma angetulia kimya, ila sasa hivi anahangaika ili kutaka kuthibitisha urembo wake kwamba na yeye ni mrembo. Hata kama Rayvanny akienda huko ajue kabisa kwamba hata yeye pia ni mrembo, alichokiacha huku ndo hiko hiko tu. Sasa watu wengi sana wamekuja kucomment hapa, huku wengi wakimwambia kwamba Rayvanny, jamani, mbona hawa watu wako wanatuchanganya sasa. Huenda hata mwenyewe Rayvanny anachanganyikiwa, unajua. Unapoachana na mtu kaenda kwa mtu mwingine alafu huku kaja kumfuatilia ex wako vile vitu anavyovifanya, ndo utajua ujui. Mara nyingi sana maex wanajuaga sana kukomoa watu. Ndio maana unaambiwa usimfuatilie kwa sababu unaweza ukaumia, ukajiuliza jamani, nani tena anampendezesha? Jamani, mbona nimetoka kule alafu yani nimeondoka kwa sababu gani? Kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya vinakuona kabisa unashindwa kuvumilia na kuendelea Tamani. Sasa katika hii picha ambayo aliishare siku ya jana, kuna comment nyingi sana hapa, huku wengi sana wakivutiwa na yeye na kumwambia Rayvanny unakwama wapi, wakati ni watu wale wale ambao walimwambia Rayvanny mbo achana na hao wote, sasa hivi uje kwa Dolly yule ambaye alikuwa video vixen. Sasa pale hasa hapa kwenye comment Nandy alikuja akaweka pale comment yake, lakini Muna akaja akasema mke wa Rayvanny mdogo wangu, we Ray ana mtoto mkali, mke mzuri, atake nini mnyaki, tutampiga ise. Alafu Fayma akacheka sana. Kuna comment ya Abi Cham, kuna comment ya Baba Levo huku chini, wengine wamekuja kucomment huku akasema chui jike, wengine wakasema alafu unamwacha mtoto mzuri kama huyu, nataka nini we Mwaisa? Anamwambia Rayvanny unaachaje mtoto mzuri kama huyu? Mwingine akasema Rayvanny huwa unaangalia ni nini wa kakati anamwambia Rayvanny hivi huwa unahangaika nini wakati una mtoto mzuri kama huyu? Sometimes vijana mkae mkitulia, sio kuhangaika. Fanya mziki ukiwa na mke pamoja na kufanya maendeleo, wekeza kwenye ardhi, biashara na ukaachana na mambo ya kiki. Kwa hiyo anamwambia sasa Rayvanny unahangaika nini wakati mwanamke ndo huyo yuko vizuri. Anasema hivi Paula anaona ndani kweli hapo, yani kwamba kwa Paula huyu anaingiaje? Kwa wengi sana wakaja hapa wakakomenti vitu vingi sana kuonyesha kwamba hata Fayma naye yuko vizuri. Huyo anasema nikisema wewe ni Cardi B wa Bongo, kuna watu wanabisha kama sio wivu ni nini? Kondo hivyo ni kama Fayma anaumizwa, na ukizingatia siku iliyopita, I mean siku moja iliyopita Dolly alikuwa ana celebrate birthday yake, na tukaona namna ambavyo pale alivyojiwishi na Rayvanny kuja kuweka comment hapa huku akimuita Queen. Dolly akamwambia thank you my king. Kwa hivi vitu vinavyoendelea huku ndo vitu ambavyo vinazidi kumuumiza Fayma na kujikuta anafanya hivyo anavyovifanya, ili mradi tu kuthibitisha kwamba hata kama urembo basi hata na mimi upo, uwepo, yani tuseme upo. Na ukizingatia kwenye bio yake pale mrembo Fayma, unajua alibadilisha, I mean kuna kitu alikiongeza pale kwamba yeye ni taka, ni kwamba ni mtu ambaye sasa hivi yuko na mtu kwenye mahusiano, kwa sababu aliweka emoji ya pete. Yes, kwa maana kwamba amechumbiwa. Sasa kama amechumbiwa na mani na nani, na ni kwa nini anapata hizi stress ikiwa baby daddy wake anakuwa na date na watu wengine? Kwa sababu unavyofahamu kwamba baby daddy ni sawa tunakuwa pamoja, lakini kinachotuunganisha pale ni mtoto, ni co-parent tu kama alivyofanya Zari na Diamond Platnumz. Vingine hivi kuendelea inakuwa ni kila mmoja tayari anakuwa na issue zake nyingine ambazo anazifanya huko, ila kitu ambacho anachokifanya Fayma ni kama anaonyesha kama haja move on, hata kama yupo kwa mtu mwingine ni bado anaumizwa kumuona baby daddy wake akiwa huku, akiwa huku, akiwa huku, na ndio maana anapata shida hivyo, kwa sababu photoshoot kidogo tulikuwa tumezimiss, lakini mara tu baada ya story za Dolly Restie kwamba ndio yuko na Rayvanny, tukamwona bidada na hivyo anavyojitapa sasa kwamba ni mzuri ni mrembo, ndio tukamwona bidada naye anaanza mambo yake haya. Sasa ni vipi watu na wao wameanza kuja huku kumwambia Mwaisa ama Rayvanny, hebu toka huko ulipo urudi kwa mdada ambaye ni mrembo kweli kweli, amekuzalia mtoto mzuri na kadhalika. Hawa wote ni binadamu ndio ambao leo wanaweza kwa kusapoti, kesho wanaweza wakakukana. Huyo ni Fayma jamani, ni kama tayari ameshaanzisha bifu pamoja na huyo binti ambaye anahusishwa kuwa kwenye mahusiano sasa hivi na Rayvanny. Sasa je, hiki ni sahihi kukiendeleza yeye wakati wao ni tuseme ni uko parents ambao uko pale, ama ni mtu ambaye anadai kwamba amemchumbia Fayma ni huyo Rayvanny, ndio maana anaumizwa, sababu mpaka sasa hivi kumekuwa na kitendawili kidogo, lakini iko hivyo yani kabisa ameanza kuonyesha chuki ya waziwazi, na unaona kabisa ni kama anamjibu, yani anawajibu hawa watu. Akitoka Paula anakuja kwa huyo binti, yani hataki kabisa kushindwa na watoto wadogo jamani. Okay, mambo ndivyo yalivyo. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.